Zinduna, upo hapa kumbe? Umefika muda gani? Mimi mama, sina hata muda mrefu niko hapa. Tena bora hata umekuja, utuondolee sintofahamu. Aya mama, niambie, wewe si uliniambia Derrick ananipenda, hali halali, chakula hakipiti, alilazwa hadi hospitali. Si uliniambia we mama, kwani mimi natunga? Aya, thibitisha na TBS.
Mama, mbona hujibu kitu sasa? Au alichokisema huyu Zinduna ni ukweli? Ulienda na kumweleza eti kuwa mimi ninamtaka, ninampenda? Na kama hukusema basi thibitisha hapa kuwa hukusema kwamba Zinduna anasema uongo.
Jamani, hayo tutayaongea. Mbona maswali ya ghafla ghafla vipi? Au mnamaanisha mnataka mnisute mtu mzima? Nyi watoto vipi? Iwe nilisema au sikusema, mnaniulizaje kwa msisitizo hivyo? Hebu msitake kunitia aibu mama yenu hapa. Kwanza mmependezana. Hamjioni wenyewe hadi mtu aanze kuambia ambia awalazimishe. Nyi wajinga nini? Pendaneni. Mama, si umemwona ana kiss rejected. Anakataa kisi langu. Umsikilize mamako, Mungu wa pili duniani. Anakwambia tupendane, waona kwa mbishi mbishi. Eti anajifanya na msimamo na mpenzi wangu. Hani, mimi mwenyewe nilikuwa na mpenzi. Ila nimeona bora nipendane na wewe, kwanza tuimarishe ufamily friend.
Mama na huyu mwenzako, nisikilizeni nyote wawili. Nyinyi yaonekana mna mpango fulani wa kipumbavu mnaopanga kunitegatega mimi. Kwa hiyo wewe unashirikiana na mama kutaka kunitongoza mimi, si ndivyo maana yake? Mnanitongoza kienyeji hivyo bila hata viungo chukuchuku. Sasa nataka muelewe kuwa mimi sikutaki wewe Zinduna.
Mwenzenu mimi najuta, balaa gani lilonipata mimi? Nilikuwa na mpenzi wangu Deriki, ananikata mbele ya mama yake. Ntalia, ntalia mimi. Basi mwanangu, inatosha, inatosha. Yaani nakuonea huruma mwanangu, mapenzi anakutesa hadi unaimba. Sasa we usijali, Deriki mimi mwanangu hana uwezo wa kupinga jambo lolote ninalolitaka. Yaani kama nilimlaza tumboni mwangu miezi 9, ni lazima atekeleze kila ninachokihitaji. Huo ni utaratibu na sheria. Deriki, nadhani unanisikia. Usimtese mwenzako. Unamuona na sononeko, analalamika, analalama, moyo wake umeshikwa ganzi, haelewi nini afanye. Naomba umuelewe, wewe ndo daktari wake, ukamtibu mwenzako ugonjwa wake wa mapenzi anaoumwa. We kaka, kwani umenibaka? Kwa nini umenibaka? Nahisi maumivu, nahisi maumivu. Macho yangu, mbona sioni kitu mbele? We kaka, nisaidie hata kuona njia.
Watu walisema tembea uyaone mambo ya dunia. Leo ninachokusimulia, nimekutana na tunda jipya. Nimemla mtoto hajawahi kuliwa na mtu yoyote. Hii ni bahati iliyoje. Nisikilize binti, wewe nimekumwagia kemikali kwenye macho yako. Hapo baadaye, baada ya muda, utakuwa uoni kabisa. Lakini nimekupenda, nitakutafuta kipofu wangu.
Nahisi maumivu makali. Naomba nipeleke kwa mama. Nipeleke kwa mama, siwezi kutoka mwenyewe. Kaka, Mungu atakulaani. Atakulaani. Ulichonifanya utalipwa na Mungu.
We binti, acha kujipigiza makelele.
Fikiria jinsi gani utatoka hapo ufike kwenu. Hakuna wa kukusaidia, na mimi ndo natoweka eneo hili. Pole sana na kuonea huruma, binti mdogo, umeingia kwenye matatizo ya kuwashobokea matajiri. Matajiri hawasumbuliwi. Mimi nimepewa hela na tajiri nikutoboe hayo macho. Nimekuonea huruma nikaona kukutoboa itakuwa mbaya. Ninakupa hiyo sumu, itakufanya uwe kipofu taratibu taratibu. Kwaheri binti, ila nikupongeze kwa mara nyingine. Nimepata kitu kizuri sana kutoka kwako leo.
Cheusi, hili jambo linanitia mashaka. Sio kawaida ya Chau kulala nje ya nyumba hii. Yaani sio kawaida yake. Ukiachilia kusema alale nje na kunipa taarifa, hajawahi. Kuna nini kimemtokea mwanangu? Hata hivyo moyo wangu umekuwa mzito sana. Yaani kila ninapomfikiria nahisi moyo unadunda kwa kasi ya ajabu. Mama, hata mimi kwa kweli hilo linanishangaza. Najua pamoja na mambo yote hayo, Chau hana uwezo wa kulala nje ya nyumba hii na hana tabia za kihuni kusema labda alienda kwenye mambo ya uhuni na wanaume. Mimi namjua rafiki yangu. Kutakuwa na tatizo mama. Wakati huu naungana na wewe. Kuna kitu hakiko sawa. Ni lazima tufuatilie. Tumbo langu la uzazi linakaza mwanangu, linacheza. Binti yangu Chau jamani. Chau mwanangu, utakuwa umepatwa na nini mama? Na uko wapi mwanangu jamani? Cheusi, naomba unisaidie mamangu. Tunaanzia wapi? Tufanye nini? Mama, tafadhali jitulize kwanza. Usichanganyikiwe hivyo. Unanichanganya hata mimi. Mimi acha nianze jitihada zangu za kumtafuta Chau. Nitapita maeneo yote ambayo nayahisi. Lakini baada ya hapo tutaenda kutoa taarifa kwenye vyombo vya dola. Nao watatusaidia kwa nafasi yao kama sisi tutashindwa. Usijali, ni lazima tutampata tu. Cheusi, siwezi kukaa. Nguvu ya kukaa sina mwanangu. Naomba kama kuna uwezekano twende huko unapopahisi anaweza kuwepo. Mimi siwezi hata kuendelea kukaa hapa mwenyewe jamani. Mama, punguza kwanza presha. Hutakiwi kuwa kwenye hali hiyo. Unajua we unaumwa. Kitendo cha kujipresha hivyo utasababisha matatizo mengine. Tafadhali mama, naomba uwe mpole. Mungu atamlinda huko kama kuna tatizo, lakini yawezekana hana tatizo. Kuna mambo tu mengine yametokea. Ni vyema tukawa pole kwanza tuonane naye. Lakini pia huwezi kuambatana nami. Mwanangu Cheusi, unadhani nitakuwa na ujasiri wa kukaa hapa na kukusubiri? Sintaweza. Kama unaenda tutatoka wote, mguu mosi mguu pili. Mimi naye tuambatane nikamtafute Chau wangu jamani. Chau mimi mboni yangu, jicho langu, nguzo yangu. Yule ndio mama yangu jamani. Lisimtokee baya. Hapana, sikubaliani na hilo. Mimi acha niende na nitarudi kukupa mrejesho. Nitajitahidi kwa kila niwezavyo ili nijue alipo Chau. Nina imani yuko salama mama. Nikutoe wasiwasi. Chaunabe pia ni binti mwerevu na mwenye akili. Hawezi kuingia matatizoni kirahisi hivyo. Nitawezaje kutoka hapa? Siwezi kuona vizuri njia. Macho yangu yana ukungu, lakini sina nguo. Watu watanishangaa nikitembea hivi. Huyu lazima atakuwa ni baba mdogo na bibi. Wameamua kufanyia hivi.
Mimi nimebakwa. Sikubali. Sikubali katika hili. Baba mdogo na bibi, nimechoka. Lazima nilipize kisasi. Siwezi kuharibiwa usichana wangu kinguvu hivi kwa sababu yenu. Makoti, kama unashikilia huo msimamo wa kutaka kuwanyang'anya nyumba Chaunabe na mama yake, huo ni msimamo wako nafsi. Mimi nimeshajitoa na kwambia sitaki matizo. Mwanangu amenitokea, bado kidogo anchukue mbata. Mizimu nayo ya kumrudia mtu. Sasa kama wewe una kimbelembele, endelea kufanya hayo mambo peke yako. Mimi simo, nakwambia usinishirikishe. Eti gesti, yaani wewe unachowaza ni hela tu mwanangu. Majumba mamali yote tunayo hujidhika.
Mama, majumba na mali havijawahi kutosha. Na ndiyo maana leo hii Saidi Bakhresa tajiri mkubwa anatuuzia hadi biskuti. Mtu tajiri kama yule kutengeneza biskuti za nini? Huyo Mo anatuletea hadi sabuni na viwembe, vitu vya shilingi 100 100. Tafsiri yake bado wanaisaka hela. Hakuna kupumua. Ile nyumba mi lazima nichukue pale nijenge guest la kisasa. Kulala mloji mtu analala kwa 100,000 kama mu apartment hivi.
Nasemaje? Huo mwapantimenti kutokea pwani. Mwanangu, unajua kuna muda binadamu turidhike. Tulikuwa na maisha kijijini huko magumu sana kijijini. Tunasema oh, mwanangu hatusaidii. Tukaenda kumroga afe tuchukue mali. Tumechukua mali lakini naona hakuna lolote la maana. Bado namkumbuka mwanangu. Na misi mwanangu angekuwepo, walau mwanangu ana akili, ana fikra za mbali. Katika wanangu wote yule ndo mwanangu mwenye busara, alikuwa ametoka kimaisha. We unawaza maliza bure bure tu, yaani hasara tupo nakwambia. Huna mipango, mali unazitapanya. He, tutagombana.
Hapa sasa naomba busara na nidhamu pamoja na kuheshimiana vihusike. Kwani aliyetoa ushauri wa kumuua kaka ni nani? Si ni wewe mama ndio ulishauri tumuue kaka, kwa maana ulikuwa tukiwa kijijini ukimpigia simu atume hela hatumi. Mwanamke wake amemkamata kweli kweli. Ukaniambia mwanangu, twende nitafutie mganga bingwa anayeua. Nikakupeleka huko milimani. Tumefika huko tumemtoa roho kaka kafa. Tumejichukulia mimali yote. Leo hii mimi kutaka ile nyumba naonekana ndio nina tamaa. Sasa mimi ndo nilitaka kaka afe. Wewe si ndio mwenye hiyo dhambi ya kumuua mwanao, maana wewe ndio umeshawishi. Mimi nilikuwa kwenye utekelezaji na unajua nisingeweza kukubishia. Acha kunidharau mama. Eti mimi sina akili. Sina akili ningekupeleka tukauwe.
Yaani kwa tulipofikia sasa hivi, nakwambia we mtoto na mimi tushakuwa tofauti. Mimi ni mkosa na tubu dhambi zangu, lakini wewe bado unaonekana unataka kuendelea kutenda dhambi. Sasa huyo kaka yako utapambana naye mwenyewe, nakwambia. Mimi mwenzako alinitokea, nakwambia waona mzaha, amenipa onyo. Sasa ikifika zamu yako ndio utajua. Lakini zaidi hivi wewe unavyozani mimi nitakupenda vipi? Tumepata mali, mali uziendelezi, mtu unafuja hela, hakuna lolote la maana. Nitakupenda vipi? Mimi nakupenda, njoo hapa na mipango ya hela. We vipi? Unaniona mzee? Mzee ndo haijui hela. Money talking. Njoo na hela tuelewane.
Mama wewe ni kiboko kweli kweli. Yaani unapenda hela. Nisije kusema maneno mabaya hapa nikaonekana sina heshima. Ila mama nakwambiaje? Ile nyumba mimi lazima niichukue. Pale kumekaa kuna eneo zuri sana la utalii, pamekaa kama porini porini hivi. Unapaona kuna manyumba ya mbao mbao, yani wazungu wakitoka Marekani huko na utalii wanafikia pale kwenye apartment wangu.
Yaani kiukweli kama hapa duniani tungekuwa na nafasi ya kubadilisha, yani kufanya change kota, mtu aliyekufa ukiona nafaa umchukue wa duniani, uliyemuona hafai umrudishe kule, umchukue huku mlete huku. Ningemrudisha mwanangu aje duniani. Mwanangu akwepo kwanza, mali hadi kazipata hivi, hujui kazipataje, zingeendelea kweli kweli. Si tumezifakamia hata hatujui uchungu wake, tunazitumbua tu. Bora ufe arudi mwanangu.